Before tuingie kwa master bedroom, wacha tuangalie one of these bedrooms vile inakaa. So this is the entry point for this bedroom. Wacha tuingie tuone kama imeplaniwa better na ikabuildiwa better, okay? So ukiangalia dirisha zake mbili ndio hizo. There is another large window there, alafu washroom yake iko hapa. And then we have a balcony here. Each and every bedroom kwa hii 4 bedroom mansionette iko na balcony. So this is an L-shaped balcony. By L-shaped balcony I mean hii balcony imestretch hivi and then ikifika hapa inapiga kona, okay? Inakuwa hivi. So for example, saa hii at this particular time it's 11 a.m. na jua saa hii inamulika hapa, okay? So mwenye atakuwa anakaa kwa hii bedroom akiona jua iko hii pande atakuja relax hapa, aote jua yake vizuri, maybe akisoma kwa kitabu, maybe akitosheka na jua atakuja sasa kwa this other part of the balcony. Apart from now mambo ya jua, pia kuna views. This bedroom is able to enjoy this view from this side and the other view from that other side. So this is exactly what our client wanted. Hii bedroom ingine iko na the same characteristics as that one that is down there. That is, it has its own washroom that is spacious enough. Pia iko na madirisha mbili.